Global TV ni kukaribishe na hii ni tukio ambalo limetokea muda huu hapa, tuko eneo la Ubungo Plaza hapa jijini Dar es Salaam, na hawa watu ambao unaona nyuma yangu wanasema kwamba wao ni waajiriwa, wengine kutoka kwenye makampuni binafsi, wengine serikali, lakini kuna wengine walishaacha kazi na wengine kustaafu, lakini wanadai mafao yao. Na mimi siwezi kuwa mzungumzaji sana kwa sababu sina ambacho ninakifahamu dhidi ya kero yao ama kile ambacho wanakihitaji, lakini tuko nao hapa, wataweza kuzungumza ili tuweze kujua nini hatima yao, na baada ya hapo tutaenda kwa wahusika ili tuweze kujua nini kinaendelea.
Mimi nilikuwa nimeajiriwa kampuni ya Maersk na nikafanya kazi kwa muda kama miaka 5, nikaachishwa kazi, nikafuatia process zangu Ilala, nikahamishiwa Ubungo. Ubungo nikafika, nikapokelewa, nikaonyesha dokumenti zangu zote. Hatima yake ilipofikia nikaambiwa kwamba subiri tarehe 26 kwa chukua hela yako kwenye akaunti yako Equity.
Ndio watakutumia message wamesema.
Nimefika kule benki siku 4 zote pesa hakuna. Na tayari hizi hapa zinaonyesha kama mimi tayari nipate cheki zangu. Tumekuja hapa umeme hakuna, leo ni siku ya 4 au 5. Na meneja mwenyewe kila tukimhoji ametukimbia. Wahudumu wengine wasaidizi hawaonekani. Je, rais, mheshimiwa rais anataka upuuzi kama huu?
Dada, mimi kwa jina naitwa Amos Ruaga Elias.
Okay.
Mimi kwa bahati mbaya nilipunguzwa kazi. Baada ya kupunguzwa kazi, sheria zangu na nini zote zilifuata mkondo na fomu yangu ninayo hapa. Fomu yangu mimi niliachishwa kazi 23 November of 2017. Kuanzia 2018 dada nahangaika, unaona hii tarehe ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 11 ilikuwa nipewa appointment ya cheki, nikapelekwa tena mpaka tarehe 18 mwezi wa 5, tarehe 22 mwezi wa 3, ikaenda mpaka mwezi wa 5. Dada nikapewa attention nyingine tarehe 19 mwezi wa 4, lakini mpaka sasa hivi sijapewa tarehe, na fomu zetu kila siku zinapigwa picha, haya mimi zinapitolewa photocopy, meneja anabaki nazo. Sasa meneja akakimbia.
Okay, wewe ni nani?
Mimi nadai haki zangu hapa za NSSF.
Ulikuwa unafanya kazi wapi ama unafanya kazi wapi?
Mimi nilikuwa mlinzi kwenye kampuni ya Yanside.
Okay.
Wenza taratibu zote nishazitimiza. Kila ukifika hapa njoo wiki hii, njoo wiki hii, njoo wiki hii, njoo wiki hii. Leo nimefika nanilio wafanya kazi NSSF wote wamekimbia. Sasa sisi tunafanyaje? Na rais kasema hivi, walinzi kama walinzi wapewe haki zao. Kwa nini wanang'ang'ania hela za watu? Tunaishi kwenye nyumba za kupanga, wao wanene wazuri wamependeza. Tuone sisi tulivyochakaa kwa shida. Hebu tuangalie, hatujakula tangu asubuhi.
Hatujakukopesha hapa sisi.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umesikia, watu hao wamesema kwamba inasemekana huku kwenye ofisi ya NSSF umeme haupo. Yaani jengo zima lina umeme, lakini upande wa ofisi hiyo hakuna umeme. Hebu twende tujionee wakati huo huo tukitafuta wahusika waweze kutueleza hii kitu imekaaje ama hali hii ya sintofahamu. Hali hii inaisha lini na je, watu hawa madai yao kama yatatekelezwa kwa kuweza kupewa kile ambacho wanastahili. Mimi naitwa Catherine Kahabi. Namna gani wahusika? Lakini na hapa mbele hamna watu mtazamaji, kama unavyoona. Lakini bila shaka kuna vyumba vingine wapo. Sisi tutagonga tuone nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukuletea kile ambacho kiko kamili. Wewe sio msemaji?
No. Sihusiani kabisa na masuala.
Okay, tunaomba basi ututie kwa sababu tunaona ofisi huko haina watu, watu wote wako humu ndani. Endelea kusubiri mtazamaji, kila kitu kitakaa sawa. This is Global TV. Na mtazamaji, wakati tunasubiri tuweze kupata msemaji ambaye ataweza kuzungumza kwa niaba ya NSSF kwa ajili ya hatima ya watu hawa ambao kama ambavyo umekwisha waona tayari. Kuna wengine wamekaa wametulia, pengine wameshahudumiwa wao, hatufahamu. Mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Joyce Yohana. Joyce Yohana.
Unafanya kazi wapi?
Nilikuwa nafanya kazi Kowe.
Okay. Kwa hiyo uko hapa. Mbona wewe hauko nje au wewe tayari umeshahudumiwa?
Sijahudumiwa, nimehudumiwa nusu. Kwa hiyo lakini haikutakiwa nihudumie nusu, nitakiwa nipewe hela zangu zote.
Okay.
Sasa wamenipa nusu, ndio maana nimerudi tena.
Okay. Sawa. Kuna mtu mnatuitia eh? Tunaomba waambie waandishi wa habari kutoka Global, lengo letu ni zuri tu. Yeah. Okay, sawa. Mtazamaji, kuna mlinzi hapa ametujibu kwamba wanajipanga, tuendelee kusubiri Muda si mfupi ama si mrefu atatoka msemaji wa NSSF ili tuweze kuweka bayana hatma ya wenzetu hawa ambao wanadai stahiki zao. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona tunagonga hodi, tumegonga hodi kwa muda mrefu, lakini tunaona watu hawatoki, na kama unavyoona hapa hakuna mhudumu ama mfanyakazi yoyote wa NSSF, wote wamefungia ndani. Sasa hapa kuna namba za simu ambazo zimewekwa kwa ajili ya pengine kupiga labda kutoa maoni na kadhalika. Naona hapa kuna namba imeandikwa meneja mkoa Kinondoni, kuna meneja malalamiko ya mafao, kuna afisa mafao mwandamizi, lakini alikadhalika kuna afisa mafao mkuu. Hebu tujaribu kupiga hii hapa ya meneja malalamiko ya mafao, kama ambavyo unaona mtazamaji, pengine atapokea ili tuweze kujua hatma ya kile ambacho kinaendelea hapa kutoka eneo la Ubungo Plaza hapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Juma. Tunajaribu kuona ni jinsi gani tunaweka hii kitu kinaenda sawa kabisa. Mtazamaji, namba unasikia inatumika, tunajaribu kupiga mara ya pili tena kuona kama itapokelewa ili tuweze kujua hatma ya wakazi hawa wa jiji la Dar es Salaam ambao wanadai stahiki zao. Sasa hivi imezimwa, inasema haipatikani mtazamaji. Tunaendelea bado hatujashindwa. Hebu tupige tena namba ya meneja wa mkoa, lakini kabla ya meneja wa mkoa tusije huwa tunasubiri kufunguliwa mlango mtazamaji, ili tuweze kujua hatma za stahiki hawa. Stahiki ya afisa mafao mwandamizi wa NSSF. Na wakati huo huo mtazamaji, kwamba reception hakuna mtu kama unavyoona. Tunajaribu kubalance ili tuweze kufuata zile if protocol. Habari? Hello? Hello?
Nzuri.
Mimi naitwa Catherine Kahabi, mwandishi wa Global TV na mtangazaji. Tumefika hapa, amekata simu mtazamaji, kama ambavyo unaona amekata simu, lakini ngoja tumpigie tena, labda ameishiwa chaji, pengine hatuwezi kuhukumu, ama pengine sehemu alipo kuna tatizo la mtandao ama la kimtandao. Ngoja tumpigie tena mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa tunajaribu. Haya. Lakini yote hizi ni jitihada ambazo tunatafuta ili tuweze kuhakikisha tuna balance, kwa sababu kama nilivyokuambia, one of our ethics as journalists, we have to balance both sides, kwa sababu tumesikia upande wa walalamika ama walalamikaji, na sasa sehemu ambayo inalalamikiwa tunajaribu mtazamaji, kama unavyoona ofisi haina mtu. Mtazamaji wa Global TV, hapa nampigia afisa mafao mkuu, tuone na yeye kama atatupa ushirikiano kama ambavyo tunajaribu kufanya hivi. Hii simu inaita mtazamaji, kama unavyosikia
Pata double bando kupitia M-Pesa, nunua bando la cheka au internet kupitia M-Pesa upate bando nyingine bure. Ni rahisi, piga nyota 150 nyota alama ya reli kununua bando.
namba yake inaita mtazamaji. Huyu ni afisa mafao mkuu wa NSSF, labda atapokea.
Pata double bando kupitia M-Pesa, nunua bando la cheka au internet kupitia M-Pesa upate bando nyingine bure. Ni rahisi.
Simu inaita mtazamaji. Hello.
Halo. Naam.
Ya habari yako?
Nzuri hadi.
Nzuri, mimi naitwa Catherine Kahabi, mtangazaji na mwandishi wa Global TV. Tuko hapa kwenye ofisi za makao makuu yenu ya NSSF.
Piga simu namba 1 ndio kiongozi wetu hiyo hapo, piga kwa makosa.
Sasa hapa baba, lakini hii ni namba imeandikwa afisa mafao mkuu kwa sababu tumepiga. Kwanza hapa hakuna mfanyikazi, ofisi zote ziko empty, giza, hakuna umeme. Tumejaribu kupiga kwenye ofisi moja hivi ambapo kuna baadhi ya wafanyakazi wameingia humo.
Meneja mama ghorofa ya 6, mama meneja yuko ghorofa ya 6.
Meneja yuko ghorofa ya 6, lakini Tunajaribu kupata hapa msaada kwa maana ya kwamba kupokelewa kwa mara ya kwanza hivi ili tuweze kuona tunafanyaje, kwa sababu tunaona hakuna ushirikiano. Tumejaribu kupiga kwa sababu nimefuata protocol. Kwanza nimempigia meneja malalamiko wa mafao, hakupokea simu. Kisha nimempigia afisa mafao mwandamizi, kapokea, nilivyojitambulisha kakata simu. Lakini pia nimekupigia wewe kwa sababu hapa tumekaa muda mrefu kidogo na reception hakuna mtu, ofisi zote kuanzia namba 1 mpaka namba zote namba 7 hakuna mtu. Amekata mtazamaji, amekata, lakini bado haituzui. Hebu tuangalie pia meneja wa mkoa. Sisi tunafuata protocol mtazamaji, kama ambavyo unaona namba yake ni 07 63 140 366.
Ndio.
Habari yako?
Nzuri, habari.
Nzuri. Mimi naitwa Catherine Kahabi, mtangazaji na mwandishi wa habari kutoka Global TV. Tuko hapa ofisi zenu za Ubungo Plaza hapa za NSSF. Tumekuta kuna vurugu pale chini, watu mbalimbali, wafanyakazi, wastaafu, baadhi yao wanalalamika, wanadai stahiki zao. Lakini tumejaribu kuwasikiliza, lakini tumefika mpaka hapa ofisini kwenu, reception hakuna mtu. Kuanzia namba 1 mpaka namba 7 hakuna wafanyakazi, wote hawapo, inasemekana ni kama wamekimbia. Lakini pia kuna chumba kimoja ambapo kuna baadhi ya wafanyakazi wa NSSF wako humo ndani. Tunajaribu kugonga, mlinzi anatuambia subirini kwanza. Kwa hiyo tumeamua kupiga kwanza, tumempigia meneja wa malalamiko ya mafao, simu yake imekatwa. Nimempigia afisa mafao mwandamizi, amepokea, nilivyojitambulisha kakata simu. Lakini sikuishia hapo, nimepiga kwa afisa mafao mkuu, amenisikiliza kidogo, kakata simu. Ndio maana nimeamua kukupigia wewe kama meneja wa mkoa ili uweze kutufafanulia kama una chochote ambacho unakifahamu kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea hapa.
Tatizo la umeme hapo leo ni tumepata tatizo la transformer weekend zimelipuka. Kwa hiyo nipo makao makuu kuhakikisha kwamba huo umeme unapatikana, ila hali ilizidi.
Lakini
Hamna kitu.
wakazi wa hapa ambao wana malalamiko wanasema umeme si kama umekatika leo, wanasema kwamba tangu Alhamisi hakuna umeme, na kitu ambacho kinaleta hali ya sintofahamu kwa sababu ndani ya jengo zima ofisi karibu zote zina umeme isipokuwa ofisi hii ya kwenu ndo haina umeme. Sasa hii pia sijui imekaaje.
Na naomba tulishughulikia hilo swala, lakini kama ilivyokueleza kwamba kuna tatizo la transformer.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.